Nyie kama mmechoka humu ndani ondokeni, sio habari za kuniuliza maswali.
Nzuri tabia havikutosheleza kukuaminisha
Nendeni huko kwenu. Sijui umeelewa? Mama, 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 wewe na mama humu ndani.
hofu
Wenye mama tumetulia.
Sasa mimi kwenye swala nililolipanga, utake baba, usitake, utaoa. Hata kama hutaki kwenda wewe, mimi nitaenda na ndugu yako, tutawakilisha kila kitu, mkeo utampa.
Hiki sio kituo cha kutoa ushauri na saa juu ya mapenzi ya watu. Alafu kuna watu wa kuwashauri kaka. Hivi unamwona kuna mshauri nini huyu? Kwanza anaonekana kiburi.
love, cycle, love, cycle. Nipo kwenye love cycle.
Kama unataka upepo wa mzungu nenda Marekani. Hapa sio Marekani. Ni Bongo.
Sawa. Mama yuko
Wewe, nimechoka kuniuliza maswali. Mama amemwacha huko nje mlipotoka.
nje? Ameenda sokoni au?
Kaenda kununua kichwa.
Hivi utabadilika lini? Wewe zoe tu. Maana habadiliki hakuna.
Sidhani kama nitaweza kumzoea mtu kama yule.
Mtu kama huyu nini? Mijini. Na kwanza unizoee, unanijua mimi? Sikujui unijui. Kazoea watu wengine. Mimi sio mtu wa kirahisi rahisi kama hivyo unavyojua. Alafu cha kwanza, mimi siwezi kuwazoea tu kama wewe. Nywele nyeusi, wewe mweusi. Nitakuwa natengeneza nini? Rafiki na giza. Maana ni giza. Nichubuage hata ukipita babani watu wakuone bwana.
Ningekuwa wewe, ningewajibu vizuri wageni, na pia ningewaheshimu na sio kuwajibu kama unavyowajibu wewe, kijeuri kama hivyo.
Mimi ni kuheshimu nyie. Yaani wewe na huyo. Labda mimi sio kipesile. Alafu wewe mwenye tumbo kama pipa wewe. Toka uvingie humu ndani, nasikia harufu ya ajabu ajabu. Wewe. Na sijui kama umeoga ulipotoka.
Jamani. Mbona una adabu kipe? Eh? Utaacha lini hizo tabia? Wewe hupendi wageni. Na sijui ni sisi tu au wageni wote wanaokuja humu nawafanyia hivyo.
Nyie kama mmechoka humu ndani ondokeni, sio habari za kuniuliza maswali. Nendeni huko kwenu. Sijui umeelewa? Mama, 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 wewe na mama humu ndani. Wenye mama tumetulia. Unaanza kuita mama. Na ule kwanza ondokeni. Shachoka.
Utu, fadhila nzuri, tabia havikutosheleza kukuaminisha unikabidhi zako hisia. Hofu yako ni kuipoteza amani yako, ona natapatapa nafsi ya na kumuvuoni siwezi, maana nilishakula kiapo cha mapenzi, sio kwenye za kimboni pia haniwazi, au ndo mnazi wangu shapata mkwezi, tuseme mapenzi yameniamulia.
Ile habari niliyokuwa nimekuambia ya kuoa ishafikia wakati sasa. Umri ushafika sasa, na mimi nishapanga mipango yote. Na nishamtuma na dada yako, ameenda ameongea na yule binti, jambo limekubalika. Kwa hiyo nilichokuwa nakusubiri tu wewe uje, swala lipite.
Yaani kwanza mama, japokuwa wewe ni mzazi, lakini kuna vitu natakiwa umsikilize mwanao kile anachozungumza. Mimi kuhusu swala la kuoa, kwa sasa muda wangu haujafika, na ukifika nitakwambia tu. Alafu yani kitu ambacho nashangaa, wewe mama ulikajua mambo yangu yote mimi toka mdogo mpaka hapa nilipofikia, toka nikiwa mchanga mpaka sasa nikiwa mtu mzima, ukijua hali ya maisha yangu, lakini bado ukitaka nioe. Sasa huyo mwanamke nikimleta hapa Ataishi akinitegemea mzazi ama akinitegemea mimi? Kama kunitegemea mimi, hakuna kitu ambacho anaweza akapata kutoka kwangu, kwa sababu mimi bado nahitaji vitu kutoka kwako. Naomba swala la ndoa tulisitishe.
Utu, fadhila nzuri, tabia havikutosheleza kukuaminisha unikabidhi zako hisia. Hofu yako ni kuipoteza amani yako.
Karibu shemeji.
Asante. Mimi nimekuja hapa nina shida moja. Shemeji yangu. Sasa hivi mimi simuelewi kabisa Jackson. Ni amebadilika sana. Yaani imefikia hatua nimemfumania ndani kwake. Ameleta mwanamke hali ya kuwa mimi nipo humo humo ndani. Bila hata aibu, bila hata kuniogopa.
Unachokisema kweli cha kweli? Maana Jackson sijamzoea katika hali hiyo. Na Jackson ni mtu mpole sana, mtu mkarimu, mtu mwenye upendo. Na so kwa mambo unayosemea wewe.
Ni kweli mpole. Ila heshima yake sijui kama iko wapi. Kwa sababu mtu kanionyesha dharau kama ile, bora hata ningesimuliwa shemeji yangu. Nimeshuhudia mwenyewe kwa macho yangu mawili. Ila kuja kwangu hapa nahitaji msaada wako. Naomba unisaidie ukaongee naye. Huenda ni shetani tu alimpitia.
Usiwaze, yule ni rafiki yangu. Yeye nimekuwa naye. Ko tumeshibana sana. Hilo jambo dogo shemeji yangu. Vipi mdogo wangu?
Hivi kaka, mbona mimi sikuelewi? Unanichanganya sana. Wewe taaluma yako ni udaktari au kushauri mapenzi ya watu?
Shemeji, huyo ndo mdogo wangu, inabidi mzoee hivyo.
Anizoea ananijua bwana. Kwanza kuna watu wa kushauri. Hivi unavyomuona anaweza kawa mke wa mtu? Unavyomuona huyo. Chiki minywele kwanza ilivyojaa. Kama vifunza funza tu. Alafu kaka, safari nitamwambia mama.
Nimekuelewa mwanangu swala hilo. Na mimi nimeshaliwaza, nishalipanga. Na ndio maana nikakwambia uende ukaishi shamba ili uzoee mazingira peke yako. Mimi nitakuwezesha, utakuwa na maisha yako. Nitakuwekea msingi ambao wewe utaenda na wewe na mke wako na maisha yenu. Hayo mambo mengine yatakuwa ya ziada mimi kukusaidia, lakini sio kwamba eti useme hutaki kuoa kwa sababu hilo swala halijafika. Umri ushafika mwanangu, mimi nataka wajukuu.
Yaani mimi kitu ambacho nikijua tu, wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Lakini huu sio wakati sahihi wa mimi kuwa na mke. Sina kitu kikubwa cha kukuelezea zaidi tu nikikwambia mzazi wangu unisubirie kwanza. Siwezi kuoa.
Sasa mimi kwenye swala nililolipanga, utake baba, usitake, utaoa. Hata kama hutaki kwenda wewe, mimi nitaenda na ndugu yako, tutawakilisha kila kitu, mkeo utampata.
Yaani mama, ipo sababu ilokanifanya mimi nisitamani kuoa. Lakini siku ukanipa muda, basi nitakwambia yote alokanisibu.
Niko kwenye love cycle, love cycle, love.
Una shida kweli watoto wa siku hizi.
Hiki sio kituo cha kutoa ushauri na saa juu ya mapenzi ya watu. Alafu kuna watu wa kuwashauri kaka. Hivi unamwona kuna mshauri nini huyu? Kwanza anaonekana kiburi huyu. Alafu huyu mwizi atakuja kutuibia mashamba, akayabeba akaondoka nayo. Mimi ninavyokuambia. Alafu kaka, mimi nijua hapa nitakukuta upo na wagonjwa wa malaria, UTI, kaswende, sio nini, unawapa ushauri. Watawezaje kuishi? Unakuja kumpa ushauri sio mambo ya nini huyu? Wewe si ndio ulikuja ndani bila kugonga hodi ukawa unamuulizia Michael. Kumbe mimi nijua si unamtafutia labda una sababu ya msingi. Kumbe unakuja kumuuliza akupe mashauri ya kijinga jinga. Sasa nisikilize. Kama wewe ni mwizi, kaibie wengine.
Alafu kaka unaonekana ni mwizi wa watoto. Wewe mwangalie ile nguo alovaa. Ili nguo lote liko hivi. Anaweza usikutuma watoto wawili kawafunika. Huyu. Mimi nachokushauri kaka, mtimuo ndo kanaye.
Unakofikia mdogo wangu pabaya, naona umevuka mpaka. Ninachokuomba nilipumzika kule ndani. Nikirudia mara pili na kuzaba makofi.
Nikarudi ndani kufanya nini?
Nakuomba kabla sijakuzaba makofi. Toka hapa!
Sawa shemeji yangu, mimi naona bora nikuache.
Sawa, haina shida. Karibu.
Utu, fadhila nzuri, tabia havikutosheleza kukuaminisha unikabidhi zako hisia. Hofu yako ni kuipoteza amani yako, ona natapatapa nafsi ya na kumuvuoni siwezi, maana kula kiapo cha mapenzi, sio kwenye za kimboni pia haniwazi, au ndo mnazi wangu shapata mkwezi. Tuseme mapenzi yameniamulia, kila leo mtu wa kulia, usoni nacheka, moyoni naumia. Oh. Love, cycle, love, cycle. Nipo kwenye love cycle, love cycle, love cycle. Mzunguko wa mapenzi, love cycle, love cycle. Niko kwenye love cycle, love cycle, love cycle. Mzunguko wa mapenzi. Oh.
Wewe. Hivi wewe huko tumboni kwako una maana muda wote unaenda chooni. Nikikaa fya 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 fya. Una nini? Au una bata? Maana bata muda wote wanajiachia. Sio kama hivi bwana, unajaza choo. Kichoo utazibua mwenyewe ninavyokuambia. Sijui umenielewa? Na kwanza nyinyi mnaondoka lini? Mami nishachoka. Muda huu.
Hivi Kasi, kweli wewe ukunifanyia mimi mambo kama haya? Yaani katika ndugu zangu wote nilitegemea wewe ungesimama upande wangu. Lakini kitu kinachonishangaza mimi ni kuona wewe ukiunga mkono jambo kama hili. Tena ukijua kabisa kama kitu hiki ndugu yako hakitaki. Sasa ukiona kitu mwenzio hataki usimfanyie.
Kaka, unamaanisha nini? Mbona kama unaniweka njia panda?
Mimi hapa nasiondoka. Siku mamangu mdogo akinyanyua mguu kuondoka, hata mimi pia nitaondoka. Upo hapo?
Mtaondoka lini? Kila siku nasema muda huo muda hujafika. Ondokeni. Ondokeni.
Watu wa polisi wana mavio wananuka, mnanikera. Mimi ndio natembea na leso hivi namna hii.
Kwa hiyo wewe uko hapa kunifuatilia kila nikiingia chooni, nikitoka, nikiingia.
Nitaondoka. Sio cha kujaza jaza. Nimemaliza.
Nilikatoka Mtwara huko. Kila nkiuza, kila ukifika msimu wa korosho nkiuza, hela zote nkituma kwako wewe. Kwa sababu wewe ndo ndugu yangu. Wewe ndo ndugu yangu ambaye tukikaa sehemu moja tukielewana. Sasa kwa nini usinisaidie kwenye jambo kama hili?
Sasa kaka, wewe unataka uoe wakati gani? Wakati wako kwa si huu jamani. Sikiza nikwambie. Sisi wenzako tushajiandaa na harusi. Hivyo sare ndo zishaanza kukatwa huko. Tunachosubiri hapo kuona wifi anaingia kwenye hii nyumba. Ndio hivyo.
Nenda kakae uzungumze na mama. Umwambie kama kaka jambo hili kalikataa. Yaani jambo hili halitakikani kwenye akili yangu wala kwenye maisha yangu kwa wakati huu. Muda wangu ukifika nitawaambia tu kama shughuli nitafanya. Lakini sasa niache kwanza.
Sasa mbona ubaya uko wapi kaka? Hivyo unajiona mtoto mdogo? Mama kaona mbali. Kaona ushakuwa. Na yeye hivi anatamani kuona vitoto hata vinazunguka zunguka hapa ndani, vinapiga piga mikelele hivyo.
Nishasema hivi, kwa sasa muda wangu wa kuoa hujafika. Muda wangu ukifika nitaoa, lakini kwa sasa niache.
Kikweli mimi niko upande wa mama. Mimi mwenyewe natamani kumuona huyo wifi. Na hii shughuli nimejipanga sasa.
Yaani kuna watu wana wadada, alafu kuna sisi tuna wadudu.
Ona natapatapa nafsi ya na kumuvuoni,